Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunajiuliza wengi kwamba kwa nini Tanasha Donna Oketch amepata wapi nguvu ya kumkataa Diamond kuwa katika video yake, na tunaona wasanii wengi sana wanatamani kufanya kazi na Diamond East Africa, lakini tunaona Tanasha Donna Oketch aliweza kutoboa siri kupitia interview moja katika listening album ya Alikiba pale Mombasa, ambapo aliweza kuzungumza kwamba yes I did, nilikataa kufanya kazi na Diamond. Sasa watu wakaanza kujaribu kuchimbua makaburi. Je, shida ni nini? Au labda pengine labda Diamond yupo pamoja na Zari ndio maana inamfanya Tanasha Donna Oketch akatae kufanya kazi na Simba. Sasa bwana, siri iliyojificha na sababu kubwa iliyomfanya Tanasha Donna Oketch akatae kufanya kazi na Diamond, tunaanzia pale alipompeleka NJ Kenya, ambapo alipomtoa TZ na kumpeleka Kenya ni kwamba kumbe kuna siri ambayo iliyojificha. Maisha halisi ya Diamond anapokuwa nyumbani, Diamond huwa anatumia vitu gani au anatumia vilevi gani ambavyo yani ndio kitu ambacho nachokizungumza hapa. Sasa tunaona Harmonize yeye mwenyewe ameweza kutoboa siri kwamba Diamond Platnumz anatumia unga, kitu ambacho hakikubaliki duniani kote, na tunakumbuka kabisa Harmonize na ndo tunakumbuka kabisa Harmonize alifanya kazi na Diamond kwa muda mrefu sana, lakini kingine ni kwamba Harmonize ameweza kutoboa siri hiyo kwa sababu tunaona Diamond yeye mwenyewe aliweza kutoboa siri kwamba watu hawana heshima, watu wanajifanya Google, watu wanashindwa kuwa humble katika lifestyle yao. Sasa tunaona Diamond yeye mwenyewe aliweza kutoboa, aliweza kumchokonoa Harmonize, ambapo aliweza kumsifia Rayvanny huku akimponda Diamond Platnumz. Kwanza Diamond alipoanzia na kusema kwamba the first African artist to perform MTV EMA, Rayvanny Chui, the King, akasema niwakumbushe wasanii, msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Safi, na sasa ni rais wa Next Level Music Mheshimiwa Rayvanny. Akasema vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusishie kwenye mihadarati. Sasa hapa bwana aliweza kutoboa siri kwamba pengine Harmonize ana heshima au sio, lakini anaishia kwenye kuvuta vitu kama hivyo. Sasa tunaona Rayvanny akaandika Lion, na Zuchu akaandika you is a hero Simba, wewe ni mshindi. Mngesema Lavalava akasema mkubwa Mungu Rayvanny akaandika, Jux akaja kusema chui na kuweka rocket. Mwingine Baba Levo akasema asiyekujua aniulize mimi baba, au sio? Mwingine akasema Uncle Shamte akaandika Mheshimiwa Rayvanny. WCB Wasafi wakaweka moto, WCB Diamond Platnumz Family wakaandika chui, Simba Morogoro akaandika tagi watumiaji mihadarati hapa tujuane. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo watu wanazidi kuvikuza. Sasa kumbe Tanasha sababu iliyomfanya aondoke pale katika mjengo wa Simba bwana, inasemekana kwamba alikuwa anagundua kabisa kwamba Diamond anatumia vitu kama hivyo, na tunaona kabisa kwamba vitu kama hivyo vinaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba aliweza kumkosa Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch alikuwa hataki kabisa mishe kama hizo, na ndio maana tukaona akaweza kuondoka Kenya kwa sababu aliona kabisa kwamba Diamond anapotea. Sasa kingine ni kwamba hadi Mange Kimambi akasema kabisa kwamba yeye mwenyewe alishawahi kuzungumzia issue ya Diamond kutumia unga, kwa sababu kustuka stuka kama vile Diamond alikuwa anastuka na vitu kama hivyo. Sasa anasema kwamba jamani, hii inaashiria kabisa kwamba Diamond anatumia hivyo vilevi, na hiyo inaashiria kabisa kwamba Tanasha pengine alishindwa tabia za Simba pale alivyokuwa pale Tanzania na kuamua kuelekea kwao nchini Kenya, na inawezekana kabisa ndio maana akashindwa kabisa kumheshimu Diamond na pia kuamua kuondoka moja kwa moja. Sasa tunakumbuka Mange Kimambi aliweza kutuambia hichi kitu, na mimi ngoja nikukumbushe tu kwa kukusomea ili uweze kujua kitu gani ambacho aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tunaona Harmonize anasema kwamba vijana ni vyema kujifunza ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila. Maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote ingefanya hivyo. Inanidai pia ukishapokea mamilioni ya 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza na au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Maana damu anazidi kukonda. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe na mwenye miaka 16 na kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 umefika wapi? Maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia, vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaowataka kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta kwa kutokea kupitia vijana kijana mwenzio, sio vizuri kaka. Sasa hilo lilikuwa ni dongo zito la Harmonize. Sasa tunaona pia naye Mange Kimambi tunaona siku hizi ana support kazi za Tanasha, naye pia alisema kabisa kwamba ila Diamond sometimes anapenda sana chokochoko. Matokeo yake kaondoa attention kwa Rayvanny na kitu alichokifanya jana, sasa watu wanafuatilia yeye na Harmonize. Maana yake alichokifanya Diamond alikuwa ameondoa attention ya Rayvanny. Kila mtu sasa hivi anamfuatilia Harmonize pamoja na Diamond. Akaandika, mdogo wangu, na kitu Waswahili wanasema tenda wema uende zako. Mbali na hiyo, wewe hukutenda wema wa bure. Ulikuwa unafanya biashara na mwisho wa siku Makonde na Sara wamekulipa milioni 600 zako ulizowadai. Sasa mbona bado una maneno mengi? Na hata huyo Rayvanny siku akisema atoke Wasafi pia atakuwa adui yako, na nakuhakikishia Vani yuko Wasafi hadi sasa sababu hajapata pesa ya kukulipa. Ngoja na yeye apate jimama lenye milioni 600 uone kama atabaki. Sasa kama Hamo hana shukrani, je, Ruge asemeje juu yako? Ni shukrani gani uliompa Ruge zaidi na ya mitusi, ila we unataka kina Hamo wa kunyenyekee mpaka kiama. Come on bana, the kid paid you 6 million M, let him go in peace. Kwamba mwache mtoto aliyekulipa milioni 600 aende zake kwa amani. Migogoro na ya wasanii na lebo zao mbona ipo dunia nzima? Hata huku tulipo kila leo wasanii wanaotaka kutoka kwenye lebo. Hamo sio msanii wa kwanza wala hatakuwa wa mwisho kuondoka kwenye lebo iliyomtoa. Akina Drake, Lil Wayne, Nicki Minaj, Tyga, au sio? Mwingine alafu leo ndio siku ya kwanza nimeona Hamo amekuvunjia heshima. Hamo kajaribu sana kuwa okay na wewe ila wewe hutaki. Watu wanasemaje Ali ana kinyongo sana, ila hata wewe uko hivyo kwa watu ambao hawana manufaa kwako. Hata Diva umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa huna nguvu juu yake, ndio ikabidi ujikaze uonyeshe uko poa na Diva ili uniprove mimi wrong. Au issue ya Omi umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu ndio natakaga kupatana naye, na tena ni sababu ya masuala yako binafsi. Ni Clouds ili wamkose Kiba. Isingekuwa Clouds hata Kiba usingemtaka kuolewana naye milele. Una roho mbaya. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Mwingine akasema kwamba haya, ona mpaka siri yako ya kuvuta ambayo watu hawakuamini siku zile nilivyoposti ile video, unastuka stuka, nikasema huyu atakula drugs, ila leo umemchokonoa mtu anayekujua vizuri mpaka confirm kitu ambacho mimi nilisema in 2019 au sio? Aya, kwa hiyo akasema, na kwa taarifa yako bangi sio issue, it's illegal hapa California, hata Europe nchi kibao, ila hayo unayokula wewe ni illegal everywhere. Stop it. So drop comment yako, uniambie una maoni gani, lakini pia usisahau kusubscribe.